Mwanamitindo Hamisa Mobetto anazidi kung'aa na mbaya zaidi, naye pia ameshajitambua kama yupo katika level fulani hivi, bana, level fulani hivi za juu. Kupitia kwenye Instagram page yake ameendelea kujitapa kutokana na maisha yake aliyokuwa nayo sasa hivi. Hakuna mtu ambaye hafahamu kama Hamisa Mobetto tayari ameshawapiga chini watu wengi sasa hivi kutokana na maisha yake, licha ya kwamba amekuwa ni mtu ambaye ana hustle sana, ama ni mtu ambaye amekuwa na juhudi sana sana katika kuhakikisha kwamba anakuwa katika level fulani hivi, ukiachana na biashara zake kuwa mchapakazi zaidi, lakini mziki na mambo mengine kama hayo, tumeona ni mtu ambaye kila siku ana saini mikataba mipya, madili mapya anazidi kuyapata. Sambamba na hilo, kitu ambacho kinamfanya azidi kutambulika, kupasua anga na kupata shavu zaidi ni ule ukaribu ambao amekuwa nao kati yake yeye, amekuwa nao na yule Rick Ross wa kule nchini Marekani. Unafahamu hizo ni story kubwa sana, japokuwa sasa hivi Rick Ross amepoa poa, ha comment kivile kwenye page ama kwenye posti zake Hamisa Mobetto, lakini kwa kuwa mwenyewe alishakiri na akatuambia kabisa kwamba Hamisa Mobetto ni wake, ina maana wana date. Kwa hiyo sasa hivi hata yale maswali maswali ama watu kuwa na wasiwasi juu ya urafiki wao haupo tena kwa namna moja ama nyingine. Sasa Hamisa Mobetto amefanyaje mpaka anasema ameendelea kujitapa? In short, ni mtu ambaye pia hata kwa upande wa baby mamas wengine wa Diamond Platnumz ama ma ex wengine wa Diamond Platnumz, unamwona kabisa ni mtu ambaye ana jitihada na pengine anatamani hata Hamisa Mobetto, amini yule Tanasha Donna afikie katika level hizo, ndio maana amekuwa akimshika mkono ama amekuwa yuko naye sana sana katika mambo kadha wa kadha, huku wengine wakisema kwamba Tanasha Donna anaiga maisha yake Hamisa Mobetto kwa sababu tayari alishaanza kufanya na yeye surgery. Sasa hivi tumemwona ni mtu ambaye naye ana stay low key, lakini ni mtu ambaye anafanya vitu vingi sana kwa kimya kimya. Namzungumzia nani? Tanasha Donna. Kusafiri kwa sana, hauoni kitu ambacho anaenda kukifanya, lakini kusafiri kwa sana na bila shaka, yani si kwamba anaonyesha, ila vipo ambavyo tutaviona. Na hata Hamisa anatafsiriwa ama anaonekana ni mtu ambaye anamiliki pesa nyingi tu, ana pesa nyingi na ana maisha fulani hivi, lakini ni mtu ambaye yuko low key sana, si mtu wa kujitapa, si mtu wa nini, ni mtu wa kawaida sana. Kuna siku niliona comment fulani hivi namwambia yule Irene Uwoya kwamba sasa wewe ungekuwa ni mtu ambaye kama yani ungekuwa level za Hamisa Mobetto, si tungekufa, kwa sababu hivyo tu vipesa ambavyo hatujui umevipata kwa njia gani, unajitapa kama hivyo bana, kwamba unamiliki marenji, una machawa. Mbona Hamisa Mobetto amekuwa ni mtu ambaye hazungumzi zungumzi sana? Hamisa Mobetto kupitia kwenye Instagram page yake alishare picha siku mbili zilizopita. Anazidi kupendeza kweli kweli. Hamisa Mobetto aliandika, nilizaliwa kupendwa na kuishi. Yani nilizaliwa kupendwa na kuishi. Caption yake iko hivyo tu na inajieleza yenyewe na unaielewa mwenyewe bila hata kuumiza kichwa kwamba amemaanisha kitu gani. Yeye amekwambia tu nilizaliwa kupendwa na kuishi. Kwa sababu ya yeye kuzaliwa ndo hivyo, amezaliwa alafu badala yake anapendwa. Yani amezaliwa kupendwa na kuishi. Hakuna mtu asiyejua kwamba Hamisa Mobetto anapendwa. Anapendwa sana licha ya kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimponda zaidi kwenye mziki wake, lakini huyo huyo bado wanaendelea kumfuatilia. Na hata ukiangalia upondaji wake kipindi kile anaachilia EP yake, ukijaribu kuangalia namba za followers kidogo zinapanda panda. At the same time anapondwa, at the same time anazidi kuingiza watu wengine ambao wanampenda zaidi. Yaani unapondwa alafu unapendwa hapo hapo. Kwa anakuambia amezaliwa kupendwa na kuishi. Ukirudi nyuma kwenye interview yake ambayo ameifanya kipindi kile ana promote, ilikuwa ni nini siku ile anaachia EP yake ama anaitambulisha, tuliona namna ambavyo mama yake Hamisa Mobetto anazungumza kwa habari ya kwamba tayari kuna mahali nyingi sana ambazo alishazipokea kwa mtoto wake na amezila nyingi sana. Hamisa mwenyewe anakuambia mahali ya mwisho kabisa kupokelewa ni milioni 10. Ina maana wote, yani kiwango cha chini, ina maana wote waliokuwa wanaenda pale, ina maana mahali walikuwa wanatoa kubwa kubwa ukimlinganisha na muonekano wake Hamisa Mobetto. Jamani, ukitoa milioni 5 usinakuwa jamani, inakuwaje sasa hapa? Kwa anakuambia kiwango cha chini milioni 10. Na mama Anakwambia alikuwa na zila na wapo wengi, anakwambia Hamisa Mobetto wapo wengi sana ambao wamekuja kutoa mahari, lakini mimi sikuwa tayari kwa kipindi kile. Yes, hakuwa tayari kwa kipindi kile, kwa akaamua kupotezea huko na kuendelea na mambo mengine, ila pesa nyingi mama kazipokea na kazila. Kwa hiyo unarudi hapa hapa kwamba amezaliwa kupendwa na kuishi, na ndio maana amekuwa na kasmati fulani hivi, kila mmoja anatamani maisha yake, kila mmoja sasa hivi anatamani angekuwa na urafiki na yeye na Rick Ross. Wengine wanakuambia hivi, jamani, mimi ningekuwa na urafiki na Rick Ross sasa hivi ningekuwa wapi? Mbona kama Hamisa Mobetto anaichezea vibaya hiyo nafasi, lakini hatuwezi jua ni mtu ambaye ameplani kufanya vitu gani na Rick Ross, na vile ambavyo alituambia kwamba Rick Ross anakuja Tanzania kuinvest, kwa amemwambia amtafutie nyumba na kadhalika. Kwa pengine akija huku Tanzania bana, akiwa na ruti za mara kwa mara, basi tunaweza tukaona mambo makubwa, kwa sababu alishakiri kwamba yupo kwenye mahusiano naye. Kwa ngoja tuangalie, lakini miongoni mwa maex wa Diamond Platnumz ambao wanakuja juu, of course Diamond maex zake wote, yani wa low, yani wa mtu wa chini kidogo kidogo, unaweza kusema labda ni nani? Tanasha Donna. Lakini ukimcheki Wema Sepetu sasa hivi, umcheki Hamisa Mobetto, umcheki Zari kule, ni watu ambao he jamani, kila mmoja anayatamani maisha ya Zari, kila mmoja anayatamani maisha ya Hamisa Mobetto. Yani amekuwa na mtu ambaye anakuwa na wale watu ambao yani ukipita kwa Diamond Platnumz ni sawa, unaweza ukawa naye kipindi ambacho hauna jina, lakini ukitoka tu pale tarajia mafanikio makubwa sana. Ndio maana wengine wanamwambia Tanasha Donna uliplay part vibaya, laiti kama ungekuwa kama wengine basi sasa hivi jina lako lingeendelea kuwa kubwa, lakini umeonekana ni mtu kama ambaye una kakiburi fulani hivi. Can you imagine? Kwa watu wanamwambia hivyo, yani Tanasha amekuwa ni mtu ambaye ni hivyo ana kakiburi fulani. Unafikiri Hamisa Mobetto bila kuzaa na Diamond Platnumz, japokuwa mimba ilikuwa ya kificho ficho vile na story nyingi za kificho ficho, ni yani kwa asilimia kubwa vile vile hata ukuaji wake wa yeye zaidi, jina lake kukua zaidi ni kutokana na kwamba baby mama wa Diamond. Unaposikia tu kwamba baby mama wa Diamond Platnumz hawezi ukaacha kumfuatilia. Kwa anakwambia yeye alizaliwa kupendwa na kuishi, na ukimtazama kweli kabisa ana nyota ya kupendwa. Paula anatamani kuwa kama Hamisa Mobetto, sasa hivi anajitahidi kweli kweli, lakini jitihada zake zinaonekana kwa sababu sasa hivi atagonga milioni 1. Yes, atagonga milioni 1 kwa miezi michache sana tangu aanze kupambania haya mambo. Anatamani kuwa kama Hamisa Mobetto, mwanamitindo, bana, maphotoshoot kama yote siku hizi, japokuwa Hamisa amepunguza punguza. Ukimwona anafanya kitu basi ni kwa ajili ya kutangaza nguo zake na nini, lakini zamani alivyokuwa anaanza ndo maphotoshoot kama yote ndo kitu ambacho anakifanya sasa hivi. Paula. Watu wengi sana wamemwambia pambana mama, maana hao wote wanaokupenda wanakuona una kazi yako. Mwingine akasema yani hawapendi unavyofanya ila hawawezi badilisha, huyo ndo Mobetto. Anasema kwamba ni watu hawapendi namna ambavyo Hamisa amekuwa akifanya, lakini huyo ndiye Mobetto. Yeye anasema umependeza sana. Huyo anasema hakika wewe upo kwa kusudi la Mwenyezi Mungu. Mwingine akasema wewe chezea mambo ya Rich Forever, wewe kiboko, lazima Misa awe beautiful tu, Wamarekani hawanaga show mbovu. Huyo anasema kumbe kweli Hamisa mzuri jamani. Kwa hiyo ndio hivyo, wengi sana hapa wamecomment na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo huyu ndiye Hamisa Mobetto. Hiyo ndio tutarajia harusi na Rick Ross ama ni vipi? Wengi wanasema amefuata huko pesa lakini sio muonekano, lakini ndio hivyo, hakuna jua kama kuna ukweli kiasi gani ama ndio kazi na nini, hatuwezi jua. Yeye anakuambia ndo hivyo, amezaliwa kupendwa na kuishi, na ni kweli tunaona nyota ya kupendwa anayo, na ndo kama hivyo anaendelea kuishi maisha yake, anaendelea. Ni moja kati ya mastaa wa kike hapa Afrika, Bongo kwa ujumla, wanaofanya vizuri na wanaotambulisha, wanaopeperusha vizuri sana bendera ya Tanzania. Anyway, achilie comment yako hapo, msemo wake unaendana na yeye jinsi alivyo ukikompare na baby mamas wengine wa Diamond Platnumz ama maex wengine wa Diamond Platnumz. Mary Joseph.
Touch of Rich Star.